Goal kick na faida kwa upande wa Les Aigles du Congo. Inawezekana GSM yuko jukwani, inawezekana akamuuliza injinia na makamu wake Arafat Ali Haji, bwana tuongeze eh? Kandanda inaendelea tena, unabamba Tito ajaribu kukimbia Les Aigles akienda soko zuri sana kwa Omar Faruku Komara, anagusa kwa mlinda mlango wake Hussein Masalanga. Dakika ni 44 hiyo, cheza tena kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto anazunguka na mpira, anapiga pasi nzuri sana katikati, Nimba anapoteza sasa, boli limefika sasa, bola Manu bola anajaribu kucheza ule mpira kwa uzuri sana kwake tena kwaya Mboko Aitoni, Aitoni Mboko anaitambaliza kwanza Bileko Mbaki anajaribu kuhamisha upande, anaambia tucheze mpira. Irangi Niklaus tena mpira kwa uzuri sana kwa Zemanga Soze, Zemanga anapiga pasi ndizi, mpira utolewa nje. Dakika 3 zimeongezwa, dakika 3 zimeongezwa kuitamatisha safari ya dakika 45 za kwanza. Saidi Mponda anasema Zemanga Soze ni mali ya Simba hiyo, mtangazaji kwa hela kuwa benki tu. Ah, sawa. Ngoja kukata wa kwanza. Wanasema mpira ndio kuchezwa, kila anafanyika madhambi. Mwamuzi anasema pigwe follow kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Allan Okello alikwenda kufanyiwa madhambi. Ngoma ni 1-1, dakika ni 45. Goli la Young Africans limefungwa na Shasha Mabao Peter Shalulile, wakati goli la Les Aigles du Congo la kusawazisha limefungwa na Talasi Tony. Sikiliza follow inapigwa kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Huyu Zemanga Soze amecheza TP Mazembe pale kwa muda mrefu sana, moja kati ya viungo bora kweli kweli. Sikiliza, anaingiza cross moja ndefu, ndosho na mpira katika tali, anajaribu kukimbilia mali tena, anaambiwa twende. 1 2 3, imeguswa mpira kwa uzuri sana kwake tena kwaya Talasi anawacha mpira unakwenda nje, unabambatizo. Mwamuzi anasema urushe mpira kwenda katika lango la Les Aigles du Congo. Anakwenda kurusha mpira Yao kwa Satula. Yao anarusha mpira nyuma kabisa kwake Bakari Nondo Mwamnyeto. Beka mipango na mpira. Bakari Nondo anaigusa kwa Mohamed Damaro Kamara. Kamara anakwenda na mpira, Damaro anapoteza mali ile, anaukimbilia lakini anachelewa. Mwamuzi anasema chezeni mpira. Yao kwa Satula anaukata mpira kwa uzuri sana kwa nafasi kwa upande wa nchi ya Afrika. 1 2 3, inaingizwa cross, mali bado ambaye tena kuondosha mpira katika tali. Bile Kombaki anamwaga maji juu juu kabisa tena kuna paraso kuna kotosi kwa uzuri kweli kweli, na Kikwama Glody anaukimbilia tena kwa anafanyiwa madhambi. Mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Young Africans, amechezwa madhambi Talasi Tony. Mwamuzi anasema Eric Mwijage, anaambia Eric Mwijage umemfanyia madhambi Talasi Tony, na ipigwe follow kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Baada ya mechi hii, mechi inayofuata ni tarehe 12 kwenye Kariakoo Derby. Kila mtu atavuna alichokipanda. Haya, Mboko Aitoni anaweka ule mpira kwa uzuri sana kwake Erangi Klaus, anacheza na mlinda mlango wake Ndibu Mukadi. Ino mpira juu juu kabisa katika tendo la Goko Kotosi. Aondosha mpira katika tano, anaikosea sasa, anaambiwa twende. Haya, Allan Okello anadhibitiwa na Babatizo na mpira na ukimbilia tena kwa Chachi Boy Max Nzengeli pia anapoteza ule mpira sasa, mwamuzi anasema twende. Soze anakwenda na mpira, Zemanga anakwenda na mpira, Zemanga anakwenda na mpira, Soze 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 Zemanga Soze Zemanga Soze anazunguka na mpira tena, mpira twende sasa, mko wapi? Kikwama Glody anaingiza cross ile Kikwama, mpira unakwenda mrefu unakwenda nje. Na moja kwa moja unakuwa ni faida kwa upande wa wananchi wa Afrika. Muda wote kuanzia sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Muda wote kuanzia sasa, mwamuzi anasema naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Dakika 45 za kwanza zimetamatika. Mechi ya kimataifa ya kirafiki ikiwa ni kilele cha siku ya wananchi, Yanga Day. Shashaman Peter Shalulile ndiye ambaye moja kwa moja akinyanyua matumaini ya wananchi Young Africans. Lakini kwa upande wa Les Aigles du Congo, Talasi Tony naye pia vile vile akitengeneza furaha kwa mashabiki wa Les Aigles du Congo, na ufundi mwingi sana ukifanyika katika eneo la kiungo na Zemanga Soze. Half time Young Africans 1, Les Aigles du Congo 1. Mimi ni Tade Cosmas, tukutane kipindi cha pili.